Nikwambie kitu. Napenda kunisikia eh? Tulifanya crusade kule, tulifanya mkutano kule Tegeta. Tukamaliza mkutano, ulikuwa na maelfu ya watu. Lakini tumemaliza mkutano, kiwanja kile mahala ambapo tupo sasa hivi tukakodisha, tukalipa kwa mwezi mmoja. Tulipolipa kwa mwezi mmoja, mwenye kiwanja akasema hivi, baada ya mwezi mmoja msipokinunua basi muondoke. Kuna mtu mwingine anataka kukinunua. Shilingi ngapi mzee unauza? Milioni 400. Tumemaliza mkutano, tumeanza pale tunaomba kila siku. Mimi moyoni mwangu nawaza sasa tumeshahamia kwenye uwanja huu, tunaenda wapi? Milioni 400 hazipo. Naenda. Siku moja nilipokuwa naomba, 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 najua divine intelligence. Naomba, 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 wazo likanijia. Kwenye kuomba, wazo tu. Wazo likanijia, kwa nini usimuulize huyo mwenye kiwanja kama ana hati? Kwa nini usimuulize? Nikamwita Pastor Rema, Pastor Rema, unamjua mwenye kiwanja eh? Muulize kama ana hati. Tunaenda kwenye maombi, akampigia asema na hati. Okay. Mwambie atupe kopi ya hati. Yaani mimi nikapata mawazo, kwa nini asitupe kopi ya hati? Akitupa kopi ya hati, tutaenda benki. Tutakopa fedha benki, lakini kwa kutumia hati yake hiyo hiyo. Unaelewa? Ila mawazo yananiambia hivi, kwani kama kungekuwa na uwezekano huo si hata yeye angekopa? Lakini mawazo yanasema hivyo. Atakubali mwenyewe kuwapa hiyo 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 hati zake, atakubali kuwapa. Siku hiyo nanena kwa lugha, wazo likaingia moyoni mwangu. Nikamwambia Pastor Bryson, kamwambia alete hati, atupe kopi. Basi akatupa kopi, kopi tu. Kwa sababu tunataka kununua tuone kopi. Akatupa kopi. Kuna viwanja hapo vitatu. Mimi nikaenda benki kesho yake asubuhi, nimepata mawazo. Kaenda ni wazo baya, si ndio? Si wazo zuri kwa sababu haliwezi kufanya kazi. Nikaenda benki nikamwambia, bwana, mimi na kiwanja, kuna kiwanja mahali, hati zake ni hizi hapa. Je, wakasema tunataka original. Nikasema hasa original si mpaka siku tukifanya biashara nawaonyesha tu. Original zitakuja. Mnipe milioni 400. Tena nikamwambia 500. Wakasema lazima tuone eneo hilo ukubwa wake, je linafaa milioni 500? Njoo muone kwa sababu si tumepanga sisi tupo. Kwa wale watu wa benki wakaja wakaliona wakasema, hili hata milioni 900 ungechukua tu, hamna neno. Unapiga makofi. Mimi hapo sina hati. Kwa hiyo wale wa benki wanasema kwamba utaacha hati original, alafu sisi tutakupa pesa, utakuwa unalipa polepole. Tatoa wapi sasa hati? Kwa hiyo hiyo hatua ya kwanza imeisha. Siku inayofuata kwenye maombi tena pale pale Tegeta, ilikuwa ni mwezi mzima. Naendelea tena mara mara mara, wengine mnaombea mengine, lakini mimi napata mawazo, nikapata mawazo sawa. Nikasema itawezekana. Nikamfuata sasa mwenye kiwanja sasa. Nikamwambia bwana, tunataka kukulipa sasa. Ila sasa tutakulipa kwenye account. Kwa sisi hatuwezi kulipa milioni 400 cash. Njoo kwenye benki fulani ufungue account yako. Nikampea kwenye benki ile ile ambayo mimi nimempa nini? Ambayo mimi nimewaambia watanipa mkopo, njoo ufungue hapa account. Sawa, hana neno. Nikaenda nikamtambulisha kwa meneja, huyu ni mzee nimemleta anafungua account. Akafungua account. Sawa eh? Akafungua nini? Account. Anajua mimi nitamlipa hela kesho yake. Kesho yake tena kwenye mkutano tena nipo tena ya makaparaba shotololo, mipango inashuka tena inashuka tena. Nifanya nini? Waanze kuandaa mipango ya kutukopesha. Wakasema basi leteni hati original. Nikamwambia andaeni mipango yote iwe sawa. Ile siku ya kutulipa hela tutawapa hiyo hati original. Ile siku mnatulipa tunawapa hati original, nyinyi mnatupa hela. Wakasema hamna neno. Kwa wakaandaa mipango yote, wakasema leo Alhamisi ndiyo siku ambayo tunataka tuchukue hati original na tukulipe hela. Sasa hati original mimi sina, anazo yule mzee na hawezi kukubali kunipa. Nikaenda tena kuomba tena, mawazo yakanijia, mawazo mzee huyo. Nikamwambia mzee, kesho Alhamisi tuonane benki fulani.
Ulipofungua akaunti tunakulipa pale, ila njoo na hati. Njoo na hati zote na kila kitu, hati zote, njoo na kila kitu. Sawa sawa. Mzee akaja na mke wake asubuhi, wana hati. Mimi nikawahi kabisa pale na Pastor Baraka. Pastor Baraka ni benka. Pastor Baraka anasema itafanya kazi kweli hii? Maana mimi ni mtu wa benki, tena mimi ni auditor, ni chief internal auditor wa benki. Nikamwambia itafanya kazi. Hii ni akili ya wapi? Ya mbinguni. Nakwambia kitu halisi kabisa. Akafika pale mzee, nikampokea, nikamwomba, jamani, naomba chumba kae huyu mzee. Nikamketisha pale, kaa kwenye chumba, mpa na kinywaji hapo na hati zake. Kwa hiyo yeye anajua tu kwamba mimi nina mahela fulani nataka nikachote alafu nimwekee. Alafu wale wanaoandaa mkopo nao wako chumba cha pembeni. Nikaenda kule wanaandaa mkopo, memaliza, askofu sasa hati ziko wapi? Kwa hiyo nikaenda kwenye chumba alicho mzee. Mzee umekuja na hati? Nina nazo. Ziko wapi hizi hapa? Leta hapa mzee tumalizie nani. Akanipa zote. Kwa hiyo aliponipa zote hati, nikapeleka chumba kinachofuata ambacho wanaandaa mkopo. Unanielewa? Wakaandaa mkopo, wakaandaa mkopo, wakaandaa mkopo tayari. Mzee yuko pale nini nini. Wakasema sasa tayari tunakuingizia hela. Kwa wakaingiza kwenye akaunti ya kwangu milioni mia ngapi? 500. Hapa hapo. Na mimi nikahamisha kutoka kwangu kuingiza kwenye akaunti ya yule mzee 400. Hapa hapo. Naelewa? Alafu nikarudi kwa yule mzee nikamwambia mzee tayari. Akasema tayari kuna milioni 400. Nisema angalia balance. Anaangalia balance ziko 400. Anasema bwana Gwajima bwana, yani 400 zimeingia hivi hivi. Kaambia yeye zimeingia. Akasema nataka nichukue milioni 20 ili ni test ni hela kweli. Nikamwambia chukua. Akaanza kuandika cheki pale milioni 20. Akalipwa. Sina sisi tukabakiza milioni ngapi? 100 kwa kutumia hati yake. Naelewa? Unanielewa sasa? Eneo hiyo tukalichukua hivyo. Tunalipa tu kila mwezi milioni 20 kila mwezi. Pole pole tu, pole pole tu. Pole. Na sasa hivi karibia tunamaliza. Hivyo hivyo tu, pole pole tu, pole pole tu, unaona? Pole pole. Lakini ilikuwa hiyo inaitwa intelligence. Hebu sema intelligence. Iko njia kabisa ya mahala fulani wewe kupita, na njia yenyewe inaonekana kama ya kipumbavu pumbavu hivi. Sasa baadaye sana walishanipa mkopo, wanaangalia sasa kwamba wanaangalia hivi, mbona ina maana kiwanja hiki kimejikopa? Kimejikopa. Kwa hiyo wakitaka wakichukue si chao. Mimi sina neno, chao. Chukueni chenu. Mimi sina hasara, chenu. Hati yenu na kila kitu chenu. Yule mwenye kiwanja si nishamlipa. Kitaka kuchukua, shauri yenu, chukueni. Watachukuaje? Kwa hiyo tunalipa, tunalipa, tumefika pazuri. Tuna kiwanja. Naelewa eh? Kwa hiyo nataka kukuonyesha hivi, iko njia. Unapokuna, ndio maana watu najua kwa nini watu wanaokoka wanabaki hivyo hivyo. Wao wakinena kwa lugha eramamasha papa iroboboboho iye, hakuna hata haruhusu mawazo, kwa sababu mawazo ya Mungu na mawazo yako vinaungana. Unapokuna nena kwa lugha, sikiliza mawazo, angalia akili gani inakujia. Ndio maana mtu anasema tangu nimeokoka sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Unasikia sana. Hiyo ndio sauti ya Mungu. Unasikia lakini hujui kwamba ni sauti ya Mungu. Samueli akasikia anaitwa na Mungu, hakujua mpaka alipopata mtu wa kufanya nini, wa kumfundisha. Akamfundisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akaweza. Na wewe Mungu anakuita, anakuita kwenye kufanikiwa, anakuita kwenye fedha, anakuita kwenye kampuni, anakuita kwenye biashara, anakuita kwenye mapato, lakini hujajua sauti yako. Mungu amekupa neema, umepata mtu wa kukufundisha. Kabisa. Kabisa. Mimi nakwambia kabisa, kabisa. Nilikuwa Tokyo mimi. Tokyo. Usiku naomba raka mashundulukupusape yakaparilimishando ya wazo linakuja. Kabisa kabisa. Yaani mawazo yanapokuja ni Mungu anawaza akiwa ndani yako. Sasa unafikiri Mungu akiwaza akiwa ndani yako mawazo utayasikia wapi? Utayasikia kwenye mawazo yako ya kawaida. Akili ya Mungu akiwa ndani yako utaisikia kwenye akili yako ya kawaida. Na ndio